Alikuja Moshi kuja kutuunga mkono Moshi, kuja kuionyesha dunia kwamba ACT Wazalendo na Wazanzibari wako pamoja na Chadema na Watanganyika katika mapambano haya. Maalim alipokuja Moshi akaniambia kwamba siku ya leo ni siku ya yeye kama mgombea urais wa Zanzibar kufunga kampeni zake hapa Zanzibar. Na Maalim aliponiambia hivyo, nikamwambia Maalim, mimi nitakuja Pemba kuja kukuunga mkono. Sitakuja kufanya kampeni kama iliyopangwa na NEC. Nitakuja kuungana na Wazanzibari kufunga kampeni zako Pemba, kukuunga mkono, kuwaunga mkono Wazanzibari katika uchaguzi mkuu huu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kuwaunga mkono ninyi Wazanzibari, na nimekuja hapa kumuunga mkono kiongozi wenu na rais wenu wa mioyo yenu, Maalim Seif Sharif Hamad. Mimi miaka yote nimekuwa naunga mkono harakati za Zanzibar iliyo huru, harakati ya Zanzibar yenye haki sawa katika muungano. Huo ndio umekuwa msimamo wangu wa siku zote. Kwa napokuja hapa nakuja kuwaungeni mkono katika harakati zenu za miaka mingi za kupata haki ya Zanzibar katika muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kusiwe na shaka yoyote, kusiwe na shaka yoyote kwamba msimamo wetu kwenye uchaguzi mkuu huu ni upi. Msimamo wetu kwenye uchaguzi mkuu huu ni kumuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza sio tu tunaishinda CCM Zanzibar, hii imeifanya tangu mwaka 95, lakini kwa mara ya kwanza tunaishinda CCM Tanganyika vile vile. Na tukishaishinda Tanganyika, tukiishinda Tanganyika, tutajenga muungano upya. Tutajenga muungano wa haki, sio wa haki zaidi, tutajenga muungano wa haki, kwa sababu muungano wa mwaka 64 haukuwahi kuwa muungano wa haki hata kidogo. Haukuwahi kuwa muungano wa haki hata kidogo. Mahusiano kati ya Zanzibar na Tanganyika tangu mwaka 64, tangu muungano, yamekuwa ni mahusiano ya kikoloni. Mahusiano kati ya koloni na taifa linalotawala koloni hilo. Hayo ndio yamekuwa mahusiano kati ya Tanganyika na Zanzibar tangu tarehe 22 Aprili 64 uliposainiwa mkataba, makubaliano ya muungano. Kwa sababu mahusiano haya yamekuwa ya kikoloni tangu mwaka huo, Zanzibar inadhibitiwa kijeshi na Tanganyika. Sijui kama wengi tunafahamu, siku tatu baada ya mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ya tarehe 12 Januari, siku tatu baadaye vikosi vya jeshi la Tanganyika, Tanganyika Rifles, vililetwa Zanzibar. Siku tatu baada ya mapinduzi. Havijaondoka mpaka leo. Havijaondoka mpaka leo. Kwa hiyo Makoloni huwa yanadhibitiwa kijeshi. Tumeidhibiti Zanzibar kijeshi tangu tarehe 15 Januari 1964. Makoloni huwa yanadhibitiwa kiuchumi na kifedha. Tuliposaini makubaliano ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, masuala ya fedha na sarafu hayakuwa masuala ya muungano. Yaliingizwa mwaka mmoja baadaye, mwaka 65, wakati tulipoanzisha sisi wa Tanganyika, tulipoanzisha Benki Kuu ya Tanzania, na mabadiliko ya katiba yakapelekwa haraka haraka bungeni kufanya masuala ya fedha kuwa masuala ya muungano, yanakuwa chini ya mamlaka ya Dar es Salaam ya Tanganyika. Kuanzia wakati huo masuala ya kiuchumi na kifedha ya Zanzibar yanaamuliwa na Tanganyika, yanaamuliwa na Tanganyika. Ndugu zangu, makubaliano ya muungano ya mwaka 64 hayakufanya masuala ya serikali ya Zanzibar au masuala ya serikali ya Tanganyika kuwa masuala ya muungano. Namna Zanzibar inapata viongozi wake, namna gani inachagua marais au wabunge, halikuwa swala la muungano. Imefanywa kuwa masuala ya muungano mwaka 77 wakati CCM ilipoanzishwa kwa kuunganisha TANU na ASP. Kuanzia mwaka huo na mwezi mmoja baadaye, katiba ya Jamhuri ya Muungano tulionayo sasa ikatengenezwa. Kuanzia mwaka 77 mamlaka rasmi ya kuamua nani awe kiongozi wa Zanzibar, nani awe kiongozi wa Zanzibari yaliondoka mikononi mwa Wazanzibari yakahamia Dar es Salaam na siku hizi Dodoma. Ndio maana ya maneno ambayo nani ameyasema kwamba viongozi wa Zanzibar wote tangu wakati huo wanatengenezewa Dodoma. Aboud Jumbe aliondolewa madarakani Dodoma. Mwinyi alikuwa waziri wa afya wa rais wa Zanzibar, ndio kilimpachika Ali Hassan Mwinyi Dodoma. Idris Abdul Wakil, Salmin Amour na wengine wote mpaka huyu mwanamfalme, wote wametengenezewa Dodoma. Wote wanakuwa marais wa Zanzibar bara Tanganyika ikiamua. Na tangu mwaka 95 tulipoingia vyama vingi, Tanganyika imekuwa inaamua nani atawale Zanzibar kwa kutumia majeshi yetu. Kila mwaka wa uchaguzi mkuu jeshi la Tanganyika linahamia hapa. Wametapakaa Pemba yote hii, na lengo ni lile lile. Taifa linalotawala koloni la Zanzibar linataka kuhakikisha vibaraka wake wanabaki madarakani. Mnanipata Wazanzibari? Sasa katika uchaguzi mkuu huu tuna nafasi kubwa kuliko wakati mwingine wowote wa kumaliza haya mahusiano ya kikoloni. Na tunayamalizaje? Tunayamaliza kwa kuishinda CCM Tanganyika kwenyewe. Tumewachosha, wako hoi. Magufuli ambaye amekuwa mbabe, ametutesa kwa miaka 5, amefikia hatua anapiga magoti, anapiga magoti kuomba kura. Na nafikiri kabla hata ya Jumatano ijayo atagargaa chini kabisa kuomba kura. Huyu ambaye ameumiza kila mtu, sasa hivi kwenye kampeni akifanya siku mbili tatu anarudi gereji akakarabatiwe. Akitoka anafanya fanya siku mbili tatu anarudi gereji akakarabatiwe, wakampepee pepee hivi.
Miezi miwili ya kampeni ameshapumzika mara 6. Kuisha. Mnanipata? Watanganyika mwaka huu wameamua tunamalizana na CCM. Tunamalizana na CCM bara. Sasa kwa sababu tunamalizana na CCM bara, na waombeni Wazanzibari, kutawaliwa halijawahi kuwa jambo jema hata kidogo. Kutawaliwa na taifa lingine haijawahi kuwa jambo, limekuwa miaka yote na zama zote ni jambo la fedheha. Kuteuliwa viongozi wenu na watu wengine jambo la kufurahia. Hawa vibaraka wanaogombea sasa hivi ni vibaraka wa bara. Hussein Mwinyi kibaraka wa bara. Wote waliotangulia tangu miaka ile vibaraka wa bara. Sasa Wazanzibari, uwe mwanachama wa ACT Wazalendo au la, unawezaje ukakubali kutawaliwa na vibaraka wa nchi nyingine? Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibar, ndugu zangu wa Pemba, sisi tunamalizana na CCM bara, na waombeni na nyie Wazanzibari wote, naombeni na nyie mmalizane na CCM na vibaraka hawa, mmalizane na vibaraka hawa hapa kwenu Pemba na Zanzibar yote. Mkiana na mabwana zao wa bara, tutajenga mahusiano ya usawa, tutajenga muungano wa haki. Ilani yetu ya uchaguzi inazungumzia juu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tunazungumzia uhuru kwa sababu Zanzibar haijawahi kuwa huru tangu muungano. Tumewatawala miaka yote. Kwa hiyo hii kauli mbiu ya kwetu uhuru ina maana kubwa kwa Wazanzibari. Tunazungumza haki kwa sababu Wazanzibari hawajawahi kutendewa haki katika muungano huu kwa miaka yote ambapo muungano umedumu. Kiuchumi Wazanzibari nyie mko hoi, mko hoi, sio kwa sababu Mungu amesema muwe hoi. Mko hoi kwa sababu mnatawaliwa na taifa lingine. Mnanipata? Mko hoi kwa sababu hamko huru. Mko hoi kwa sababu mmefungwa mikono na miguu, mnashindwa kuhusiana na dunia kwa sababu ya muungano. Kwa sababu hiyo, ujumbe wetu wa haki unaohusu Wazanzibari vile vile. Mimi ndugu zangu, kwa sababu ya muungano huu nimesoma sana historia ya Zanzibar.